Mtu anaperish, anapotea kwenye ramani ya dunia kwenye mwaka mmoja tu. Lakini vipaji vingi kama for the meantime wachezaji wa sasa kama huyu Kennedy Juma, sio hachezi position yangu, yeye ni center back au wanasema midfield mkabaji, huyu Kapama. Lakini mimi nashindwa, maumbo yanawaruhusu, hawana injuries, lakini wakipewa nafasi mambo yanayofanya sijui ndio nasema wamerogwa. Maana hata uelewi, yani uelewi kijana amechanganyikiwa nini. Kuna wachezaji mathalani huyu mchezaji wa Malawi Banda, hivi tu bahati mbaya kaumia, lakini is a very good striker winger, anacheza ndani nje. Huyu Sako aache kudribble sana, ingawa sio Mtanzania. Kwa Watanzania wengi nawajua, lakini majina siwajui. Lakini wengi kama huyo mmoja hapo Nkane.
Kane.
Nkane kucheza timu kubwa kama Yanga kutokea Kagera na ufupi ule, si unaona alivyo hatari. Bahati mbaya huyu Yusufu Balama. Yusufu Balama ni midfield ya mnaga mfupi, lakini alivyokuwa anacheza ni ile kabati mbaya tu, ni mambo ya Mungu kavunjikia na Yanga hawamjali, kavunjikia mazoezini, lakini yule alikuwa hatari kabisa.
Balama Mapinduzi.
Haya, huyu nani wao wengine especially mnaniuliza mambo sana ya Simba na Yanga, ingawa kuna wachezaji wa hizi timu ndogo ndogo hata Dodoma Jiji, sema majina siwajui,
Dodoma Jiji. Kuna kijana mmoja anaitwa Zidane, sijui kama unamfuatilia.
namfuatilia.
Ni winga mmoja hivi hatari.
Sasa yule naye hajitambui. Sasa ile yeye anatafuta atafute soko, Simba sijui Yanga. Alafu saa ingine usingoje kuja kununuliwa, mawakala wana 10%. Saa ingine unataka ile hela yako unachanga. Mimi sikununuliwa kwenda Botswana, mimi nilikata tiketi miaka hiyo 60,000, nikapanda Kilimanjaro na ni Airways mpaka Zimbabwe transit Botswana, nikafika. Unakuja kufanyaje? Nilikuwa na dola 2,000 tu, alinipa marehemu Ditopile mzuri, na zingine nilipewa na rafiki yangu mzungu, alikuwa anataka kunipeleka Ujerumani, nikaona mimi nakawia. Mimi nikapanda ndege kwenda kule, na niliambiwa na marehemu kakake Jamhuri Kihwelo, Musa Kiwelu, kule wachezaji hamna, ukienda Eric wanalipa dola 2,000 kwa mwezi. Mimi nikajiongeza, nikakata tiketi, uwanja wa ndege wataka kunizuia, nikamwambia mkinizuia na namleta mke wangu, baba na mamangu, nakuja kuhamia kwako wewe immigration. Ikabidi waniruhusu. Walikuwa wanataka nizuie, nikamwambia mimi Simba nimeshafanya fujo, nimekatwa, nacheza. Mimi siwezi kucheza Simba timu kubwa kubwa nije nicheze mji Mpwapwa. Mimi ni mweu.
Walikukata kwa sababu gani Simba?
Kwa sababu tulikuwa tunadai maslahi, mimi na Jamhuri kupitia Jimmy David Ngonya. Sasa sisi, mimi na Jamhuri ndio tulikuwa vinara wa ushawishi, kuwashawishi wachezaji wa saini, vinginevyo hatumtaki Jimmy David Ngonya. Tukaenda mpaka Umoja wa Vijana mkoa wa Dar es Salaam. Wakati huo mwenyekiti Ramadhani Nyamka, katibu wa CCM mkoa wa Dar es Salaam John Nchimbi. Tunalalamika. Magazeti ilikuwa ni Daily News, Mfanyakazi, Uhuru, Mzalendo na Radio Tanzania. Jimmy David Ngonya akasema, wewe mfupi mgogo utarudi kwenu, na wewe Jamhuri Mzaramu utarudi Kinyerezi. Tukaambia sawa, lakini sisi tunataka hela. Sio unakaa unadhulumu tu, wewe unaenda kuoa wanawake.
Mlikuwa mnadai kama shilingi ngapi?
Hela ndogo sana. Mimi mwenyewe kwanza kusajiliwa kutoka CDA kwenda Simba nilipewa 15,000 na feni ya mezani. Basi
Maisha ya kule nje ya nchi ilikuwaje?
maisha ya nje ya nchi mazuri sana.
Ulivyofika sasa kule ilikuwaje yani?
Sasa ndio akaniuliza, wewe umekuja tafuta timu? Nikamwambia, nikasema nikisema nimekuja kutafuta timu ningerudi na ndege ile ile. Na ukitoka nje ya nchi lazima uwe na two way ticket ya kwenda. Mimi nikamwambia sijaja kutafuta, mimi nimekuja tu kutembea kama mtalii. Wakaniambia showman una shilingi ngapi? Nikatoa dola 2,000. Wale makastomers nusu wapi? Wakasema wewe mtoto mdogo una hela nyingi hivi? Ingia, ingia, ingia. Wewe huwezi kulala vibarazani, unaweza ukakaa hoteli hata mwezi. Nilipopata hiyo chance, mimi kila jioni navaa vifaa vyangu. Wakasema mbona una vifaa vya mpira? Nikamwambia mimi Tanzania nacheza timu Simba. Hii Simba tunaisikia? Nikamwambia ndio hii. Sasa nikamwambia tuko off season. Kwa hiyo mimi jioni navaa, hapo nilipofikia naenda kwenye timu nacheza. Sasa wakiniangalia mfupi kama tairi, mnene, nimevaa jezi zimeandikwa SSC za Simba. Tulipomaliza season tukapewa. Zamani ulikuwa ukiiba hata socks tu ujue timu umefukuzwa, kwa sababu jezi zilikuwa hamna. Leo vijana wanapendeza, utafikiri wanaenda disco. Fashion za nywele Tanzania ndio usiseme, utafikiri wana muziki, lakini mpira hawawezi. Wanaweza wakina Saido, watu wanatoka nje wanakuja chukua mahela, nyinyi mko hapa hapa nchi yenu. Mimi nashangaa kabisa, inaniuma sana, lakini sina uwezo. Hata kesho mimi naweza nisiende mpirani, naenda muangalia nani sasa? Mimi naweza kukaa kwenye screen, mimi uwezo wa kuingia bure nao, hela nazo 10,000 inanishinda. Wote hawa, huyu mwenyekiti wa chama cha mpira mkoa wa Dodoma nimkuta getini, Eric hata niona watu 10. Lakini nikiangalia naenda muangalia nani?
Bora niangalie napoteza muda, nikafukuzwe na mafarasi na mbwa kwenda kuangalia upumbavu. Kwa hiyo maisha ya Botswana yalikuwa mazuri sana.
Kwa hiyo maisha ya Botswana sasa yalikuwaje baada ya pale?
Kwa kweli, kila babangu kufa. Na mimi ndio niliowa inspire. Kocha Oscar Dan Koroso akanifuata. Kuna mchezaji mmoja alikuwa anacheza Red Star na Yanga, Dennis Mdoe akanifuata. Kuna mchezaji mmoja alikuwa anacheza Ushirika, Emmanuel Sawala akanifuata. Ephraim Kayeta akanifuata. Poison Moyo akanifuata. Bakari Idi wakanifuata. Mie ndio niliyetangaza jina la mpira Tanzania. Rais Ali Hassan Mwinyi wa awamu ya pili alikuja. Kwa hiyo hao wengi mimi ndio nilianzisha njia ya Botswana mimi. Kwa wivu wangu wa maendeleo ya mpira na mapenzi yangu. Sasa hao wanangoja uje ununuliwe. Nani akufuate hapa? Saa ingine unaonyesha njia mwenyewe, unatafuta timu mwenyewe. Wakina Chirwa kutoka Zambia waliletwa na nani? Si bora hawa leo sijui nasikia Msonda, sijui Mkeke, bora wamefuatwa. Wanapewa hela for nothing. Kama juzi yule Watara wa Simba anafanya nini pale? Kama hivi huyu kocha, mimi sitaki kuingilia mambo ya uongozi, lakini viongozi wa Simba wananikera sana. Juma Mgunda hajafanya kosa lolote, hata kama sio kocha mzuri, wangemwacha amalize season. Wanaenda kumtoa na mwekea mtu wa juu. Huyu mtu wa juu jana kaleta kocha mwenzie, eti bila huyu mimi siendi. Kwa hiyo hawa Tanzania ni wajinga. Kwa hiyo hapa ndio sehemu ya kuja. Sipendi kabisa hizo tabia. Mimi siwaogope Mangungu wala huyo try again. Kwanza na kwenye uchaguzi wanajichagua wenyewe. Katiba wamevunja, watoke watu wachie timu yetu bwana. Wanatuharibia. Simba sasa hivi mpaka ianze mfumo wa huyu ubingwa hawapati. Yanga mabingwa. Nikiangalia tu Yanga mabingwa. Simba wameachwa pointi 6, wataachwa sana. Maana hao wanawachezesha tunabwengwa. Mimi wakibwengwa mara tatu na hamia Yanga bwana. Kama Haji Manara kama mimi kwa nini siame?
Okay.
Na hamia Yanga.
Kwa nini uhamie Yanga?
Sasa Simba mbovu ya nini? Mimi sipendi vitu vibovu bwana.